Hizi ni nini sasa?
Hizi sheeting kwa ajili ya hali ya hewa, mvua ikiwa inanyesha.
Naam, sasa nipo kata Maruku, kitongoji cha Maiga, halmashauri ya Bukoba. Ni katika sehemu ya wajasiriamali ambao wanafanya shughuli zao, na hapa naona kumejaa tofali za sementi ambazo magari hupaki hapa kubeba tofali hizi, na hapa nakutana na mmoja ambaye pia ni mjasiriamali, atatueleza ni nani, lakini mimi lengo langu ni kuhusiana na siku ya redio. Ni nani nazungumza naye?
Hapa unazungumza na Mr. Amfle Godwin, mjasiriamali, nikiwa najishughulisha na upande wa uuzaji wa tofali za simenti.
Naam, nahitaji kujua tu kwamba wewe redio inakushirikishaje na unafaidika vipi na uwepo wa redio?
Basi redio hii inanisaidia sana kupata habari za kisiasa, michezo, kwa advertise biashara yangu ya tofali, hususan tofali hizi. Huwa inanisaidia sana katika kujumuika kupata wateja kutoka vijijini huko. Kwa hiyo inanisaidia sana kwa upande wa biashara zangu.
Na nikitazama kwenye mazingira haya sioni ukisikiliza redio, pengine inakushirikisha ama kukuhamasisha kwa namna gani katika shughuli zako?
Huwa mara nyingine nikiwa na redio ndogo ndogo huwa nasikiliza sana vipindi vyenu.
Na ni mambo gani ambayo huyapenda unapokuwa ukisikiliza redio?
Siasa, michezo, kwa sababu mimi napenda sana upande wa sports.
Vipindi vya ujasiriamali huwa vinarushwa kwenye redio mbalimbali. Ulipataje utaalamu huu, na sio miongoni mwa vitu ulivyovitaja katika maelezo yako hapa?
Kwa kipindi cha ujasiriamali sijawahi kufuatilia vizuri.
Kukua kwa mtaji wako, kuna namna ambavyo mchango wa redio unapatikana?
Ya, redio inanisaidia sana kwa sababu kuna wateja wengine naopata kutoka vijijini huku wanakuja kusikiliza kwa matangazo la redio.
Kwa hiyo faida yako unaweza ukaipimaje kutokana na redio?
Faida kwa kweli naipata kutokana na redio. Faida naipata kiwastani.
Naam, siku ya redio duniani, nimerejea katika mji wa Bukoba, shughuli za kibiashara zikiendelea hapa katika soko kuu la Bukoba. Mimi nataka kujua maoni ya mama huyu juu ya uwepo wa redio, ukianza na jina lako tafadhali.
Naitwa Mama Salma, niko soko kuu, nauza mboga na matunda. Kama mimi inanisaidia sana kwa sababu kama mambo haya ya madawa ya kulevya labda wengi tusingejua habari. Kwa hiyo nategemea wengi tuna vinatusaidia kwa njia hiyo.
Je, unaridhika na namna inavyokufikia?
Mimi nashauri vyombo vya habari viendelee kudumu, na kama wale ambao wanavinua, yani wazidi kuviinua, kwa hiyo vizidi kuwa, yani vizidi kusonga mbele na habari zizidi kwenda mbele. Kama mimi mfanyabiashara hii ndogo ndogo, nasema kwamba vinaweza kunisaidia kwa sasa hivi. Naweza kusema kwamba mimi nauza mboga na matunda, mfano nyanya, vitunguu, tikiti maji, lakini unaweza kukuta mali yangu kama sasa hivi nyanya zimepanda bei. Kwa hiyo mimi nilikuwa hasa na washauri kama nyie watangazaji muwe mnatupitia kama sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, mnatuuliza biashara yenu inaendaje, tunawaambia kwamba hiki kimeshuka, hiki kimepanda bei. Kama sasa hivi nyanya tunanunua shilingi 1500, tunauza shilingi 2000.
Bado nipo katika soko kuu la Bukoba. Kaka, nijari jina lako na nipe faida unazopata kutokana na redio.
Jina langu ni Mwesigwa, mimi ni mjasiriamali, nafanya biashara ya vifaa vya ujenzi. La kwanza, vinatuhabarisha, tunajua habari zilizotokea sehemu mbalimbali duniani, huko ambako hatuwezi kufika wala ambako hatuwezi kupata taarifa kutoka huko. Pili, linatuunganisha na ndugu zetu, marafiki zetu tuliopotezana siku nyingi, ambao tuna siku nyingi hatuwasiliani. Unaweza kuwa una hela ya kuweza kumpigia simu, lakini kupitia redio akatuma ujumbe kwenye redio na wewe ukakufikia, na wewe ukatuma ujumbe vile vile ukamfikia.
Kwa namna gani redio kunufaisha kama mjasiriamali?
Au ukiwa mjasiriamali au mfanyabiashara, unaweza ukapeleka tangazo lako kwenye redio ukapata kuwahabarisha watu wengi zaidi kwa kipi unachokifanya. Hatimaye unaweza kujiongezea wateja na kupata faida. Vile vile kupata taarifa, mfano taarifa za bidhaa, unaweza ukasikiliza redio hata kujua exchange rate ya dola na vinginevyo na kujiongezea kipato.
Naingia kwenye duka hili la vifaa vya ndani. Bwana, habari za saizi? Swali langu kuu kwako ni namna unavyozungumzia uwepo wa redio na nini faida yake kwako.
Moja. Pili, unaburudika. Kanaweza kakapita kadude fulani, ulikuwa na stress, kale kakakutoa kwenye stress zile ukaingia kwenye stress na nini maisha mengine. Unanielewa mpaka hapo? Redio unapoiona wewe unapoiona hii. Wewe iache tu kwa sababu mimi ninavyojua redio ni kwamba ni kitu kikubwa sana, huwezi kukielezea zaidi. Ni kikubwa sana sana. Yaani kikubwa mno. Redio ni kitu kikubwa mno. Media.
Mimi sijaanza kupenda redio leo. Mimi hata zamani nilikuwa naweza kulala redio hii hapa, mimi niko hapa. Fungulia chini.
Lakini huitumii kwenye biashara zako unavyoona.
Hainisaidii. Unaweza ukatangaza ukajikuta umejiletea balaa. Ya leo ya kukaribia na nini. Unajua nchi yetu sisi inakuwa kumbe na huyu bwana ni mkubwa. Kumbe yeye tu kama umetangaza ili ufahamike tu. Unaona mapato ulikuwa unalipa 500,000 unaanza kulipa milioni. Kumbe tulikuwa tumekuwa sisi vibaya, kumbe ni mtu mkubwa sana.